Ilitokea siku ya jua kali, lakini anga lilikuwa linapiga kelele. Watu walikuwa ndani ya basi la abiria wakienda kwenye mazishi ya binti mmoja aliyedaiwa kuwa mchawi. Hawakujua kuwa hata maiti haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni safari ya kwenda kuaga, lakini ikageuka kuwa safari ya mwisho kwa wengi. Basi lilikuwa limejaa sauti za majonzi, vilio na nyimbo za maombolezo. Hawakujua kuwa ndani ya jeneza kulikuwa na kitu kilicho hai. Walimzika juzi, lakini usiku wa jana alisikika akiomba msaada kutoka kaburini. Walikuja wakamfukua na sasa wanamrudisha kijijini kwa heshima ya mwisho. Lakini katikati ya barabara ya mlima wa Kinyang'anyi, dereva alianza kuona kivuli mbele ya barabara, kivuli cha msichana alikufa. Kuingiliwa na kichawi. Dereva alipiga breki kwa nguvu, watu wakapiga kelele, lakini gari halikusimama. Badala yake lilianza kurudi nyuma kana kwamba linasukumwa na nguvu isiyoonekana. "Dereva, tunaanguka!" Mzee mmoja alilia. "Huu ni mchawi yule alisema hatazikwa." Mama mmoja alipiga kelele huku akishikilia rosari. Gari likadondoka, lilivunjika vipande. Lakini kilichotisha zaidi sio sauti ya ajali, bali sauti ya msichana aliyekufa akicheka ndani ya msitu. Waliokufa na waliobaki. Polisi walifika baada ya masaa 2, lakini hawakukuta maiti hata moja, si ya dereva, si ya abiria, hata jeneza halikuwepo. Walikuta damu, nguo zilizocharuka na mchoro wa alama ya kichawi kwenye mwamba wa karibu. Lakini binti mmoja aliyekuwa hai, ambaye ni mdogo wa yule aliyekufa, alipatikana akitembea kwenye mto huku akisema maneno haya kwa kurudia. Alisema msinizike, alisema msinirudishe, sasa amechukua wote. Siri ya jeneza. Wakazi wa kijiji cha Mzogowima walikataa kupokea mwili tena. Walidai msichana huyo alizaliwa na alama ya nyoka mgongoni na kila alikopita walikufa watu. Siku ya kifo chake, mvua ilinyesha bila wingu. Ng'ombe walilia kana kwamba wanaomboleza, na mtoto mchanga wa jirani alianza kuongea lugha ya watu wazima. Mwisho wake wa kitisho. Miaka 2 baada ya ajali hiyo, kijana mmoja alikuta kamera ya dereva msituni. Alipoitazama, aliona video ya mwisho, dereva akilia akisema, "Siendeshi tena, si mimi, ni yeye anayeshika usukani, siwezi kuizuia." Kisha kamera ikadondoka na ikarekodi sura ya msichana huyo, macho yakiwa meusi tupu, damu ikitiririka mdomoni na sauti ya kusema, "Mimi ndiyo mwisholio wa wanaonidharau, mtanizika tena?" Mpaka leo msitu huo umefungwa, hakuna anayepita, hakuna anayezungumza. Lakini saa 6 usiku wakazi wa karibu wanasema bado wanasikia sauti za vilio ya ajali na sauti ya msichana anayeuliza, "Mnanisahau? Mnanisahau?"